Tunaendelea waheshimiwa. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Immaculate Sware Semesi, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Sikudhani Chikambo.
Sekta ya maliasili na utalii ni rasilimali inayobeba uchumi wa Tanzania. Ikitumika vizuri na uendelevu italeta maendeleo katika jamii na uchumi wa nchi kwa ujumla. Je, ni lini serikali itaanza kuipa kipaumbele sekta hii? Na je, ni lini serikali itaboresha mazingira ya kazi kwa askari wanyamapori? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Maliasili na Utalii na Naibu Waziri Injinia Ramo Makani ataenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Immaculate Sware Semesi, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba sekta ya maliasili na utalii inatoa mchango mkubwa na kubeba uchumi wa Tanzania. Kwa mfano, sekta hii imechangia takriban asilimia 25 ya fedha zote za kigeni nchini katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo, yaani 2012-13 hadi 2014-15, na hivyo kuchangia zaidi ya asilimia 17 ya pato la taifa. Sekta ya utalii imechangia pia katika ajira nchini, ambapo takriban ajira 500,000 za moja kwa moja, ambayo ni takriban asilimia 11 ya ajira zote, na ajira takriban milioni 1 zisizo za moja kwa moja zimetolewa. Aidha, sekta hii imeendelea kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, elimu, mawasiliano, burudani, usafirishaji na uzalishaji wa huduma mbalimbali kwa watalii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutekeleza mipango ya uendelezaji wa sekta ya utalii kama ilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa miaka mitano 2016-17 hadi 2020-21 na mipango ya kila mwaka wa fedha. Kwa ujumla, mipango ya uendelezaji wa sekta inajumuisha utunzaji na uboreshaji wa vivutio vya utalii vilivyopo, uainishaji na uboreshaji wa vituo vipya vya utalii, uboreshaji wa miundombinu ya utalii, uboreshaji wa utoaji wa huduma kwa watalii na kwa umuhimu wa pekee kuongeza mbinu na jitihada za kutangaza utalii wa Tanzania. Aidha, kwa upande mwingine, serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kutekeleza programu na miradi mbalimbali ya maendeleo ya sekta ya utalii. Kwa mfano, kwa kipindi cha mwaka 2017 hadi 2022, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia itatekeleza mradi wa kuboresha utalii ukanda wa kusini mwa Tanzania kwa gharama ya takribani dola za Kimarekani zisizopungua milioni 100. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua na kuthamini kazi kubwa na ngumu inayofanywa na askari wanyamapori wanapotekeleza majukumu yao ya kutoa ulinzi na kusimamia uhifadhi kwa ujumla wa wanyamapori, hususan kupambana na ujangili. Aidha, kuanzia mwaka wa fedha 2016-17 serikali imejipanga kuboresha mazingira ya kazi ya askari wanyamapori sambamba na watumishi wengine, ambapo kwa upande wa askari wanyamapori upatikanaji wa vitendea kazi, uboreshaji wa stahili zao na usimamizi bora zaidi wa utendaji kazi ni miongoni mwa malengo ya mamlaka ya wanyamapori TAWA. Mamlaka hii imeanzishwa tarehe 16 Oktoba 2015 ili ifanye kazi sambamba na mamlaka ya Ngorongoro na TANAPA katika kutekeleza lengo kuu la udhibiti wa ujangili nchini.
Mheshimiwa Chikambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Kwa kweli ni miongoni mwa waziri ambao wanatoa majibu ambayo hayana ukakasi. Lakini naomba niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na maboresho, lakini kumekuwa na malalamiko kuhusu wale wapagazi kunyanyasika kwa kulipwa kiwango kidogo. Je, ni lini serikali itaweka utaratibu wa kuboresha maslahi yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, mbunge viti maalumu kutokea mkoa wa Ruvuma kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimesema kwenye majibu yangu ya swali la msingi, ni kwamba kuhusiana na swala la kuboresha hali za wafanyakazi wanaotoa huduma kwenye sekta ya utalii kwa ujumla wake, Wapagazi ni sehemu yao, kwamba ili watalii wakifika kufanya utalii katika nchi yetu, mojawapo ya vitu vitakavyofanya wao wanaofika kwanza waendelee kubaki kwa muda mrefu zaidi, lakini pia kuweza kuvutia watalii wengine kuja ni pamoja na aina ya huduma wanazozipata. Lakini pia huduma hizo zinatolewa na wale ambao wanakuwa wamepewa na fursa hiyo na serikali, na kwa hiyo kuboresha mazingira ya hawa watendakazi ni jambo la msingi na serikali inalizingatia, ili kwa kufanya hivyo tuweze kuvutia watalii zaidi na wakija waweze kukaa kwa muda mrefu zaidi kwa ajili ya tija ya mapato kwenye sekta ya utalii.
Mheshimiwa Faida Bakari.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa askari wengi wa wanyamapori huwa wanapata athari ama wanafanya kazi katika mazingira magumu kutokana na wanyama wakali, je, serikali inawafidia nini wale askari wa wanyamapori ambao wanaathiriwa na wanyamapori wakali?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Faida Bakari, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa kuwa imekuwa ni jambo la kawaida linalojitokeza mara nyingi sana tunapowazungumzia askari wa wanyamapori, tunazungumzia tu juu ya yale ambayo si ya maslahi zaidi kwao, na mara nyingi ni lawama tu ya juu ya utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo kutokana na mwelekeo huu mpya wa Mheshimiwa Faida Bakari wa kuona kwamba na askari wa wanyamapori na wenyewe wana haki zao na pia wana maslahi yao yanayopaswa kuboreshwa kutokana na kazi ngumu wanayoifanya, natoa pongezi juu ya hilo. Sasa kujibu swali lake Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba kwa mujibu wa kanuni na taratibu za ajira zilizopo na kwa mujibu wa sheria, maslahi au haki za wafanyakazi hawa askari wa wanyamapori zinazotokana na mazingira yao ya kazi zimezingatiwa. Lakini kwa sababu ya kutaka kupata tija zaidi huku tuendako, kwa sababu ya mkakati wa kitaifa tulionao ambao serikali unao kwenda kuboresha zaidi ulinzi wa rasilimali zetu ili kuweza kupata tija zaidi kwenye eneo hili, tuna mpango, serikali inayo mpango wa kuweza kuboresha hali na mazingira ya kazi, na hiyo itakuwa ni pamoja na kulipa ulipaji wa fidia na ulipaji wa vifuta jasho pamoja na vifuta machozi kwa namna ambavyo itaonekana inafaa. Tutaweza kupitia utaratibu huo ili kuweza kuboresha mazingira hayo ili tuweze kuboresha ari zaidi kwa wafanyakazi wetu ambao ni pamoja na askari wa wanyamapori.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilipe taarifa bunge lako tukufu kwamba serikali kupitia bunge hili imeshapitisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wote wanaoumia katika nchi yetu ya Tanzania wakiwa kazini, wafanyakazi ambao wako kwenye private sector na wafanyakazi ambao wanafanya kazi ndani ya serikali yetu. Katika mfuko huo utaratibu umewekwa, waajiri wamekuwa sasa wakianza kuchangia mfuko huo, na pale mfanyakazi anapoumia kazini akiwa sekta binafsi ama sekta akiwa serikalini, mfuko huo sasa una jukumu la kulipa fidia kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwahakikishie wabunge, ofisi ya Waziri Mkuu imeanza kusimamia utaratibu huo na mfuko huo utaanza hiyo kazi mwaka huu ili kuweza kutatua tatizo la wafanyakazi wengi wanaoumia kazini wakiwemo hao askari wa wanyamapori pia.
Tunaendelea. Mheshimiwa Catherine Valentine Majige, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mgogoro wa mipaka kati ya hifadhi ya Serengeti na vijiji vya wilaya ya Ngorongoro ni wa muda mrefu na sasa umekuwa sugu na kusababisha kero kwa wananchi wa maeneo hayo. Je, ni lini serikali itaainisha mipaka ya maeneo hayo ili kumaliza mgogoro huu? Injinia Ramo Makani, naibu waziri, anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, Naomba kujibu la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwa muda mrefu sasa kumekuwepo na migogoro ya mipaka baina ya hifadhi ya Serengeti na baadhi ya vijiji katika wilaya za Serengeti, Bunda, Ngorongoro, Tarime, Busega, Bariadi na Meatu. Kwa upande wa wilaya ya Ngorongoro, vijiji vinavyohusika ni pamoja na Ololosokwan, Soitsambu, Maroni, Arashi, Piaya, Oreliani na Magaiduru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kiasi kikubwa migogoro ya mipaka katika vijiji hivi imechangiwa na kutohakikiwa kwa mipaka ya hifadhi baada ya tangazo la serikali namba 235 la tarehe 21 mwezi wa 6 1968, zoezi ambalo lingefuatiwa na uwekaji wa alama za kudumu chini ya usimamizi wa kitaalamu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Naibu Spika, migogoro ya mipaka katika vijiji vya wilaya za Serengeti, Bunda, Tarime, Busega, Bariadi na Meatu ilipatiwa ufumbuzi baada ya zoezi shirikishi miongoni mwa wadau wa pande za mgogoro na wataalamu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kukamilika. Aidha, pamoja na jitihada zote zilizofanyika ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi na viongozi wa vijiji vya wilaya ya Ngorongoro ambavyo eneo lake kwa ujumla lina umuhimu mkubwa na wa kipekee kiikolojia, wananchi hawa walikataa kutoa ushirikiano na hivyo kukwamisha zoezi hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu imeorodhesha mgogoro huu wa mpaka baina ya hifadhi ya Serengeti na vijiji vya wilaya ya Ngorongoro vilivyotajwa hapo juu kwenye orodha ya migogoro yote ya ardhi, hususan inayohusu mipaka ya hifadhi za taifa na misitu inayopangwa kushughulikiwa kimkakati zaidi na serikali hivi karibuni.